Bwana, mimi nataka Mbagala tuwaoneshe Watanzania kwamba Yanga inapofika Mbagala ipo nyumbani, sawa sawa. Sasa nataka tufanye jambo moja. Nataka tufanye jambo, sikiza, tulia. Nitauimba wimbo, nataka tuuimbe sisi na mikono yetu tukipunga, ili tukiwaonesha kwamba Yanga imeanza hamasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sawa sawa. Leo, leo ndo leo. Nataka nione mikono. Kama wewe sio mwana Yanga sogea pembeni, sio shughuli yako hii. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho leo. Leo, leo.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Asanteni sana, nimekubali. Wananchi, sasa kabla sijazungumza chochote, ningependa kwanza tutambuane, sio? Sasa mimi nimeambatana na wenzangu ambao hawa ni wahamasishaji wa klabu yetu, wamekuwa wakijitolea fedha zao, muda wao katika kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yetu nje ya uwanja. Imeeleweka eh? Sasa lazima kila tunapoenda sehemu tutambue mchango wao, sawa sawa. Sasa ningeomba nimkaribishe Kigelegele kwanza ili tuweze kutambua utambulisho wake, alafu aje mwingine. Kigelegele njoo chap chap ili tuokoe muda.
Wananchi alitabulele wo tabulele alitabulele tabulele. Kama unaamini leo tunashinda, mkono mmoja juu. Haya, punga namna hii, punga namna hii, namna hii, namna hii. I love you. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na raha ziendelee. There is no other team can compare with us. My name is Kigelegele Yanga. I was born in order to piga kelele kwa Yanga yake.
Asante sana DJ. Bana, hatuwezi kuwatambulisha wote, lakini tutaweka wawakilishi wao,
Sema mengi, shika vizuri.
lakini kiupekee tunatambua sana mchango wao, na ndio maana wameacha shughuli zao wamekuja kuambatana na wenzetu wa Mbagala ili jambo liweze kwenda kwa pamoja. Sasa nimlete tena mzee wa mashairi yuko wapi? Fumau. Fumau yuko wapi? Ametoka mara moja eh? Haya, wakati Fumau anajiandaa, basi mwalimu Yanga yuko wapi? Njoo hapa kidogo. Nataka njoo hapa mwalimu. Njoo wape data kidogo. Ni tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Simba tulimfunga ngapi? Na Yanga ni timu ya ngapi kumfunga Mwarabu tangu kuanzishwa kwa timu zetu hizi?
Shukrani ndugu mwenezi, shukrani wanambagala, lakini lazima tutambuane. Nikise sauti eh? Asante asante. Kidogo na changamoto ya mafua, lakini tutaongea. Wananchi, nikisema GSM namaliza Yanga, si ndio? GSM! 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 Asante kwa majina, wananiita Mwalimu Yanga. Wa Madunduka na Simba wananiita waziri mkuu wa mashabiki duniani. Mimi ndio kiboko ya madunduka wote duniani. Sasa mwenezi ameniambia nizungumze kidogo. Mwenezi amesema nizungumze kidogo, na mimi nataka nizungumze kidogo. Movich yuko wapi kwanza? Mmemwona huyu kijana? Huyu ni Movich, amevaa kipensi. Sasa watu ambao wa historia, nendeni mkarejee. Kipindi tunapata uhuru wa nchi hii, uhuru wa nchi hii mwaka 61, kikosi cha wakoloni pamoja na mzee wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivaa kipensi kama huyu hapa. Na leo tunaanza hamasa Mbagala.
Mwanaume wa shoka amevaa kipensi. Kwa leo ndio siku ya uhuru na siku ya kutoa mwanambagala kutoka hapa twende uwanjani Benjamin Mkapa. Sasa lazima tuongee kwa kifupi. Kwa nini twende Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi? Tunataka tuambie watu wa Mbagala, timu ya kwanza duniani na barani Afrika kushiriki hatua ya makundi klabu bingwa mwaka 98 ni Yanga Africa. Ndio timu ya kwanza katika barani Afrika, timu ya kwanza. Ya pili ilikuwepo ni National, ya tatu Mining Rangers Afrika Kusini. Yoyote ambaye ataibisha, yoyote duniani atakayesema mwaka 98 timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, timu yoyote nampa milioni 1 hapo. Kwa sisi ndio waasisi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi mwaka 98. Sasa tunawaambia kwa kifupi, siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ndio siku ya maamuzi katika nchi hii. Tongea kuumbwa kwa nchi hii, hakuna timu yoyote iliyocheza nusu fainali ya klabu bingwa ni zaidi ya Yanga peke yake. Ndio maana mwaka 98 wataalamu wa historia na wataalamu wa takwimu walisema mwaka 98 zilikuwa timu ziko 8, na timu 8 kipindi kile makundi yako mawili. Timu ya kwanza wanachukua huku anaenda fainali, timu ya huku wanaenda fainali.
Pacome Day. Jamani, nikisema Pacome Day mnasema kitaalamu zaidi, si ndio hivyo? Afisa habari kashatupa kuelekea kwenye mechi yetu ya dhidi ya Belouizdad. Tukisema Pacome Day,
Kitaalam zaidi.
Pacome Day.
Kitaalam zaidi.
Kwanza nashukuru wakazi wa Mbagala, tumekuja mjatupiga mawe, lakini la pili, Yanga inakufanya uwe handsome, au sio? Angalia tumepiga mabrichi namna hii. Okay, mimi naitwa Movich TZ, Smart Football Fan, lakini pia kama mwenezi alivyotambulisha mzee wa fact. Kuelekea mechi yetu ya Jumamosi na maneno mawili tu. Neno la kwanza, rais wetu Engineer Hersi Said alihangaika Afrika nzima kutuletea wachezaji ambao wamesababisha baada ya miaka 25 tumeingia pale katika makundi ya klabu bingwa Afrika. Na wachezaji hao mmoja ni Pacome ambaye mwenye siku yake, lakini tunaye namba 2 ambaye anasababisha makolo alikuwa anawakaba siku hiyo na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji hao, fact ya kwanza, tunao wachezaji ambao kwa msimu huu tunaenda hatua ya robo finali. Makofi kwake. Lakini fact ya pili inakwenda kwa sisi mashabiki. Jamani, siku ya Jumamosi, yoyote yule ambaye unaipenda Yanga, tukutane pale Taifa. Hawa wachezaji hawa hawezi kufanya vizuri kama sisi tusipoenda. Na jana tulipokuwa katika mazoezi wametuambia sana, waambieni wa mashabiki waje. Belouizdad ana goli 3. Tumeahidiwa magoli 3. Kata tiketi yako, mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi 5,000 itakushinda kweli? Ukiamua kuweka bukubuku mpaka siku ya Jumamosi, 5,000 unaipata, au sio? Lakini na kuzingatia hilo, Wanambagala mmepewa heshima kubwa sana ya kuletewa hamasa hii iwepo na ifunguliwe hapa. Kwa hiyo nategemea Wanambagala wote tutakuwepo pale. Hii ni timu ya wananchi. Asanteni sana.